Kila binadamu ana njia mbalimbali za kujitambua. Kujitambua ni mchakato wa ndani unaohusisha nafsi, malengo na changamoto mbalimbali ambazo mtu anakumbana nazo. Zifahamu njia tano zitakazokusaidia wewe kujitambua. Kujitambua kunahitaji mtu kutathmini kiwango chake cha fikra kulingana na umri alionao. Hii inaweza ikafanywa kulingana na matokeo na maamuzi anayofanya bila msaada wa mtu yoyote. Pia anaweza akajiuliza au kufanya maamuzi au na jinsi anavyopanga mambo yake na jinsi anavyotekeleza majukumu mbalimbali katika maisha yake. Hii inaweza kumsaidia kujua uwezo wa akili yake. Njia ya pili, tafuta kujua upekee ulionao. Kila binadamu ana upekee alionao ambao unapaswa kutambulika na kutathminiwa. Yaani badala ya kujilinganisha na watu wengine au kufuata role models, ni bora ukajifunza kuhusu sifa zako na jinsi zinazokufanya uwe tofauti. Unaweza ukajiuliza, mfano, ni kipaji gani nilichonacho ambacho kinaweza kikanifanya niwe bora kuliko mtu mwingine. Hii inaweza kukusaidia kujua uwezo na thamani ulionayo. Njia ya tatu, tafuta kujua changamoto unazokubaliana nazo au zinazokukabili wewe kama wewe. Kujitambua pia kunahusisha changamoto unazokumbana nazo katika maisha yako. Na changamoto zinaweza zikawa za kijamii, kifamilia, kisaikolojia, yaani changamoto mbalimbali. Unaweza ukajiuliza, ni vikwazo gani unavyokumbana navyo ambavyo vinaweza vikazuia wewe kufikia malengo yako. Kwa kupitia changamoto hizo na kuzitambua, zinaweza zikakusaidia kuchukua hatua stahiki unazostahili na zinaweza zikakusaidia kutatua changamoto ambazo unakabiliana nazo. Njia ya nne, tafuta kujua wajibu na majukumu ya watu wa rika lako. Hii ni muhimu kujua wajibu katika jamii kulingana na rika lako. Yaani ukielewa tu majukumu yako, yanaweza yakakusaidia kubaini mwelekeo wa maisha yako na malengo yako pia. Njia ya tano, tumia hisia binafsi katika kujichunguza. Hisia binafsi yani ni zana muhimu sana katika kujitambua. Ukafanya jambo lolote, kwa upande wako linaweza likawa zuri kabisa, lakini kwa upande wa watu wengine linaweza likawa baya. Yaani kaa chini na ufikirie, tafakari kwa makini na ujiulize, kwa nini nimefanya hivyo? Au ningefanya nini tofauti na kile? Njia inaweza ikakufanya ujifunze na kuboresha makosa uliofanya mwanzo na ukayarekebisha. Na kupitia hizo njia zote tano, mtu anaweza akapata uelewa kuhusu yeye mwenyewe na pia inaweza kumsaidia kufanya maamuzi yaliyo bora katika maisha yake. Asanteni. Karibuni katika chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Comment unataka kujifunza na nini na mimi. Asanteni.